Alhamdulillah, kama itagongana Idi na Ijumaa, hiyo hii ni Idi mbili kwanza. Imekutana Idi ya mwaka na Idi ya wiki. Ijumaa ni Idi ya wiki, ita weekend kwetu kwa Waislamu. Sasa hapo iko kauli nne. Mtu amesali Idi, Ijumaa kwake sio lazima, anaweza kusali dhuhur. Mtu amesali Idi, Jumaa kwake tabaki lazima bado. Kauli ya tatu, mtu amesali Jumaa, amesali Idi na yeye anakaa nje wa mji, huyu kuja Jumaa kwake sio lazima. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanakaa nje wa Madina, sehemu inaitwa Al-Awali. Mtume kwamba ruhusa sallallahu alaihi wasallam kwambia sisi watu wa town tunajumuisha, tunasali Idi na baadaye tunasali Ijumaa, lakini nyinyi unakaa mbali, itakuwa ngumu kufika kwenda kwako, unachinja mbuzi alafu unakuja tena Ijumaa, ngumu. Nyinyi ruhusa. Tujielewa vizuri.
Naam.
Na kauli ya nne, unasali Idi sio wakati ya mwanzo. Ikafanya Abdullah ibn Zubair radhiallahu anhuma, na Abdullah ibn Abbas amesupport.
Wakati wa mwanzo ni upi?
Manake sala ya Idi inaanza wakati jua inachomoza, sawa, hasa Idi ya Udhiya inatakiwa tusali saa 12 na robo na nusu, hiyo wakati wake ya mapema. Kusali saa moja sio mbaya, lakini wakati wake inaanzia hapa 12:30 mpaka kabla dhuhur. Yani dhuhur hapa inaadhini kwetu saa 7 kasoro robo mfano, mpaka saa 6:15 unasali Idi.
Unaweza kuswali.
Hii muda yake. Sasa mtu hasali Idi kwa wakati wake wa mapema, anaakhirisha mpaka afike saa 6 anasali
Eid.
Idi, kisha anakhutubu. Wakati anakhutubu tayari muda wa ya Jumaa ameshaingia, ameshaunganisha.
Ijumaa.
Hao wamefanya hivi. Hapa kama unaona vizuri kweli wamesali Jumaa, na imekuja kauli Jumaa unaweza kusali saa kabla hata zawali, lakini wakati inaingia wakati wa dhuhur tayari wewe uko katika ibada ya hii kauli ipo. Lakini mtu kama amesali Ijumaa, ntakiwa imamu wa misikiti Jumaa asimamishe. Kama amesali Idi, Jumaa asimamishe. Sasa watu muumini ambao washasali Idi, kwao kuja Jumaa kwao na sio lazima, lazima wasali dhuhur. Umeelewa vizuri?
Nimefahamu.
Kwa kama msikiti yetu sisi hapa Nurul Hikma, sisi tunasali Jumaa wakati wake.
Naam.
Lazima mimi imamu kula khatibu lazima nisimamishe khutba. Wakati mimi nishasali Idi, inshallah tasali Idi, tasali kwa uwezo wa Allah Taala, Jumaa nasimamisha. Lakini mtu kama hajahudhuria Jumaa na Idi imesali, asali dhuhur. Watu wengine kwambia usali Idi na Jumaa usisali na dhuhur usali. Hii sio sahihi. Kwa nini? Idi sio fardhi. Idi ni fardhi?
Hapana.
Sio fardhi. Sasa bibi mtu Muislamu katika siku moja anasali sala nne. Anasali al-fajr na al-asr na maghrib isha. Wakati Mtume anasema Allah amemfaridhisha kwa Waislamu katika usiku na mchana sala tano, tano hapo hamna. Sasa kifupi, watu misali Idi, kusali tena Jumaa kwao ni nzuri, hamna shida, lakini Jumaa lazima watu msikiti asimamishe Jumaa. Lakini mtu kama amesali Idi na Jumaa hajasali, atasali sehemu nyingine dhuhur, haina shida, hana dhambi. Lakini mtu hajahudhuria Idi, Jumaa kwake ni lazima, bado wajibu. Umeelewa sio?
Nimefahamu.
Naam.